Karibu popote pale ulipo, moja kwa moja ukifuatilia matangazo haya kupitia hapa, na hakikisha kwamba umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo kupitia Dream Online TV. Tunakutakia wewe na familia yako heri ya sikukuu ya Eid el Hajj, wewe pamoja na familia kwa ujumla siku hii ya leo. Karibu katika taarifa zetu mbalimbali, tuweze kukujuza yale ambayo yamechukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji Habibu Haji Kyombo ambaye ametambulishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji atakayekitumikia kikosi hicho katika msimu wa 22-23 akisajiliwa kwa miaka miwili akitokea klabu ya Mbeya Kwanza, na hapo awali akiwa ameshakwisha kusajiliwa katika klabu ya Singida Big Stars na baadaye kuvunja mkataba na kujiunga na miamba wa soka hapa nyumbani, mabingwa waliokuwa watetezi na hivi sasa ni Simba Sports Club ambayo kwa msimu huu hawajafanikiwa kuchukua kombe la aina yoyote zaidi ya kombe la Mapinduzi waliochukua kule Zanzibar. Sio kwamba namba za Habib Kyombo hawazioni, ila wameamua kupinga tu simply kwa kuwa ni kawaida kupinga. Sio kwamba hawatambui uwezo wa Habib Haji Kyombo, ila tu wameamua kukosoa kwa kuwa kuna majina wanayataka kuyasikia. Ndiyo football yetu. Niamini mimi, wapo tayari kupokea ama kumpokea Habib Haji Kyombo ambaye ana passport ya Cameroon, Ivory Coast au Ghana, ila sio Habibu huyu mwenye passport ya Tanzania. Ndo watu wetu hao. Watatokea watabiri na kusafiri ama kusafiri mbele ya muda, watasema Simba imefeli na wengine watamuita Habibu Haji Kyombo mchezaji wa kawaida, lakini upo muda na ndio hakimu sahihi. Nitajieni mchezaji gani angeweza kuwa na namba kama za Habib pale Mbeya Kwanza? Sijajua nitapata jibu gani la msingi, ila nachofahamu mchezaji mzuri na yuko kwenye timu nzuri. Talent comes first. Tottenham wakati huo walimpata wapi au walimtolea wapi yule Dele Alli? Ni swali ambalo kila mmoja wetu angetamani kupata majibu ambayo ni sahihi. Lakini ukimtazama Habib Kyombo namna walivyompokea ni kama wametazamia kwa udogo zaidi, lakini upo ukubwa ndani ya Habib. Huu unatakiwa kuonekana baadaye, si sasa. Wako wengi wanaosema kwamba si miongoni mwa wachezaji waliostahili kusajiliwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, lakini wengi wanajiuliza, na je, ingewezekanaje kusajili mchezaji ambaye ni wa chini ya daraja la Habib Kyombo au juu ya Habib? Ni miongoni mwa vitu ambavyo kila mmoja wetu anatamani kuvisikia. Saa 7 ishakuadili kwa mashabiki wa kabumbu, yaani saa 7 kwao ni sikukuu. Wanapita kwenye peji ya Simba kutaka kujionea kile kinachofanywa na timu yao. Kwao wakati huu ni bora mno, furaha yao ni usajili. Niliona jinsi mashabiki wa Yanga walivyokesha hadi saa 6 usiku kusubiri usajili, nikagundua kuwa ni zaidi ya mahaba. Hilo ni penzi zito mno, nzi kafia kwenye kidonda. Leo saa 7 kama kawa, wanalunyasi wanataka chuma kingine kishuke. Mara baada ya mtambo wa mabao Habib Haji Kyombo kushuka jana, leo ni Okra au ni Manzoki au ni Ahban. Saa 7 ya moto huko Msimbazi. Je, itakuwaje? Ni maswali ambayo kila mmoja anatamani kuyapatia majawabu, huku kila mmoja pia akisubiri kwa hamu kusikia na kuona pia ni nani atakayetambulishwa. Jana ilikuwa ni kiu ya wengi kusikia majina tofauti na walilolisikia, lakini wakalisikia jina la kijana Habib Haji Kyombo. Siku ya karibuni kumekuwa na tofauti kubwa kati ya wachezaji wazawa na wachezaji wanaotoka nje. Wakati mwingine sio tofauti za ndani ya kiwanja, ila ni tofauti za fikra ambazo watu wamejaribu kuzitengeneza. Kuna wachezaji wa ndani wana viwango vizuri tu, lakini hawachukuliwi kwa uzito huo. Mfano, George Mpole angekuwa ni mchezaji kutoka nje ya nchi, angekuwa gumzo sana. Kwa kuwa ni mchezaji wa ndani, inawezekana watu wanaona bado hajathibitisha ubora wake. Leo ukiangalia Aziz Ki ambaye amekuwa gumzo, umri wake na uzoefu wake, unaweza kukuta bado anapambana kama George Mpole ambaye anawania kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo kifikra watu wamewekwa hivyo, imekuwa hivyo tu. Sababu hizi watu hawatumii muda mwingi kuwazungumza wazawa. Sasa hivi hata ukimtajia shabiki mchezaji mzawa atakwambia kama tunataka kushindana twende nje ya mipaka. Wakati mwingine hatuwezi kulaumu mashabiki kwa sababu wachezaji wazawa wengi wao wamekuwa wakichukuliwa na hivi vilabu vikongwe, wameshindwa kuleta imani ambayo mashabiki walikuwa nayo. Karibu Habib Haji Kyombo.
katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu kwenye klabu yenye presha kubwa, karibu kwenye klabu inayokuhitaji zaidi, uoneshe ubora wako kuliko chochote kile. Habib, unao wakati mzuri sana wa kudhihirisha haya ambayo wengi hawajadhihirisha juu yako. Tena mshukuru sana Mungu kwamba wengi hawajapenda kile ambacho kimefanyika na wengi hawajakupa sifa wakati huu. Una wakati mzuri sana wa kuja kuthibitisha na kueleza wazi kuhusu ubora wako, sio kwa kuzungumza kwenye vyombo vya habari, bali ni kuufanya mpira ukuzungumze. Vyombo vya habari, wana michezo, wachambuzi wa soka, sisi tukuzungumze wewe tu, na hayo najua unayaweza Habib. Karibu sana katika soka, karibu sana kwenye soka ambalo lina ushindani wa hali ya juu. Najua ulishakwenda Afrika ya Kusini Habib, lakini kubwa, hakikisha unadhihirisha ubora wako kwenye klabu ya Simba, klabu ambayo mafanikio yake kila mmoja anayafahamu, klabu ambayo imeshiriki michuano ya mabingwa Afrika, imeshiriki kombe la shirikisho kwa mafanikio makubwa kwa ngazi yao. Lakini wewe umekuja kwenye klabu ya aina hiyo, na nikueleze tu ukweli kwamba klabu hii itashiriki tena klabu bingwa barani Afrika katika msimu unaofuata. Nikueleze tu kwamba utakuwa sehemu ya ushambuliaji wa klabu hii, ichangie mabao ya kutosha kama ulivyofanya kwenye klabu ya Mbeya Kwanza au zaidi. Wewe ni mchezaji wa daraja la juu, lakini sitasema sana, dhihirisho uwanjani Habib. Mimi nimekuletea tu haya, wala sina hasara kwenye kupoteza, ninayo hasara kwenye kuyapata. Mimi niko tayari tena kuwasoma maoni yako pale ambayo utakuwa umeandika kupitia Dream Online TV.